Wacha Mungu akaweze kukutendea kila hitaji na kila tamanio la moyo wako, despite ya yale mambo yote ambao utakayekuwa unayapitia. Sababu ni Psalms anasema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya na hayo yote. Kwa hivyo haijalishi yale mateso ama zile shida ambazo unazozipitia. Ni kwa nini ambao maandiko yanasema ya kwamba tushukuru kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mungu ako na mipango mizuri, lakini kazi ya shetani naye tunajua ya kwamba ni kuja kuiba, kuua, kuharibu na kuangamiza, ili kuzuia lile kusudi la Mungu lisiweze kutimilika juu ya maisha yako. Ama kwa maneno mengine ya kwamba kazi ya shetani ni kuja kuzuia ndoto zako zisiweze kutimia. So ndiposa nataka kuzungumzia kuhusu neema, kwa sababu ukiwa na neema ya Mungu, hata kama watafanya nini, hata kama watainuka kiwango gani ili kutaka kukuzusha, hakuna chochote ambacho kitakachofanyika kitakayezuia kusudio la Mungu kutendeka juu ya maisha yako. Ayubu anasema kwamba kucheleweshwa si kunyimwa, na inaweza ikawa inachelewa, lakini kile alichokusudia juu ya maisha yako ni lazima kitatimia. Aidha shetani apende asipende, lazima kusudio la Mungu likaweze kutimia katika maisha yako. Ni kwa sababu anasema ya kwamba sitakuacha wala sitakupungukia, bali nitakuwa pamoja nawe mpaka mwisho wa dahari. So haijalishi ni nini kile ambacho shetani anataka kuchelewesha katika maisha yako ama anataka kuzuia. Kuna neno hapa ambao ninalitafutilia, sababu adui anaweza ona ya kwamba ni kama amekumaliza, anaweza ona ni kama kwamba amemalizana na wewe, lakini nataka nikuambia kwamba it is not over until he says it is over, kwa sababu yeye ndio mwanzo na yeye ndio mwisho. He is the author of your life, ya kwamba yeye ndiye ambaye ndio mwandishi wa maisha yako, ama grabu yako ameweza ishora. Kwa hivyo haijalishi ni nini ambao shetani atakachofanya ili kukuangusha, As long as the grace of God is upon your life, Isaiah 54 verse 17 lazima itatimia juu ya maisha yako. Ni kwa sababu anasema ya kwamba Isaiah 54 verse 17 anasema ya kwamba no weapon shall be fashioned against you shall ever prosper. Ati hakuna silaha yoyote ambayo itakainuliwa kinyume na maisha yako. Silaha kazi yake ni nini? Silaha kazi yake ni kuangamiza. Kwa hivyo hakuna silaha yoyote ambayo shetani amepanga ya kukuangamiza itakayokuangamiza, kwa sababu neema ya Mungu itakubeba. Neema ya Mungu itakufunika. Neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. Ndiposa Daudi inafika mahali anasema kwamba kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, Israeli na waseme. Kwa hivyo ni mpaka wakati ambapo hiyo neema itaka kukubeba, ndiposa hata watu wenyewe waseme hakika kama si Mungu huyu mtu hangelikuwa hivi. Nataka tukapate kusoma kwenye kile kitabu cha Genesis chapter 37. Genesis ni Mwanzo 37. Hiyo itatupea the clue of what I'm going to teach you this evening. Kila ambacho nataka kwenda kuzungumzia katika maisha yako ni kwa sababu ninajua kwamba wengine wenu mmepitia mchujo, mmepitia mambo, watu wanataka kukushusha, Watu wanataka kukuangusha, watu wanasema kwamba haka hakuna mahali kataenda. Utafikiria kwamba wao ndio wanapelekanga watu, lakini listen to me, watajaribu kuharibu maisha yako, lakini the more wanajaribu kuharibu maisha yako ama kujaribu kuharibu kusudio la Mungu lisiweze kutimilika katika maisha yako, ndipo Mungu atakapozidi kukuinua. Ndiposa Isaiah anasema kwamba when the enemy comes in like a flood, the spirit of God will take you higher. Ati wakati adui atakapoinuka ili kukuzomba kama bahari, hapo ndipo Roho wa Mungu naye atakaye kuinua katika viwango vingine. Nilikuwa nafundisha on Wednesday nikiambia watu ya kwamba kama kuna msaada ambao tunahitaji ni msaada wa Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu yeye ni mshauri, na huyu ndiye anayekuja, yeye ndiye anabeba hiyo neema ambayo itakaye kubeba. Si nguvu zako, si uweza wako. Zerubabeli anauliza kwamba wewe ni nani mlima mkubwa mbele yangu unaenda kuwekwa tambarare? Si kwamba kutakuwa na matingatinga, lakini kuna matingatinga ya kiroho ambao yanaenda kusawazisha kila mlima ambao shetani ameweka mbele yako, unaenda kuziagwa na unaenda kuwekwa tambarare. Hiyo neema inaenda kukausha bahari, kama jinsi ambavyo tuliona wana wa Israeli waliweza kupita kwenye bahari. Katikati ya bahari kukatengenezwa njia mpaka maadui wenyewe wanaambiana tuharakisheni, kwa sababu hawa watu wanapiganiwa na Mungu wao. Lakini Mungu alikuwa amewaambia ya kwamba wanangu, maana walikuwa wameanza kulia, walikuwa wameanza kuona, wenyewe walikuwa wameanza kuona kifo. Lakini Mungu anawaambia kwamba hawa Wamisri ambao mnaona hamtawaona tena. Kwa hivyo hata na wewe naamini ya kwamba jioni ya leo kuna Wamisri ambao wamekuinukia, na hata wengine inaweza kuwa ni your relatives, wengine inaweza kuwa ni marafiki zako ambao unaweza ukasema kwamba ni marafiki wa karibu. Kwa mfano ya kwamba katika hizi habari ambao tunaenda kuzisoma, utaona ya kwamba ni brothers zake Yusufu ndio ambao they were against him, lakini because of the grace Mungu aliweza kumpigania. Na hata na wewe nataka nikwambia kwamba hii neema inaenda kukubeba. Haijalishi ni nani ambao wanakuinukia, haijalishi ni wazee wa kanisa, haijalishi ni mama wa kanisa, haijalishi ya kwamba ni your real friends ambao unasema kwamba ya ni rafiki yangu wa karibu, yule ambao niliyompenda. Haijalishi ni nani, Mungu anaenda kutenda mambo ambayo anasema kwamba hakuna jicho limeona, hakuna sikio limesikia, wala hakuna moyo wa mwanadamu ambao umeingia kuyawaza. Hayo ndio Mungu anaenda kutenda juu ya maisha yako. Kwa hivyo nataka tusome kwenye kile kitabu cha Genesis chapter 31, 37 I mean, tukianzia mstari wa kwanza. Genesis Mwanzo 37, tuanze ule mstari wa kwanza, tusikia kwamba habari za huyu mtu ambaye anaitwa Yusufu. Kuna wengine wenu ambao uko in that state, but because of the grace of God, God is about to do a thing. God is about to do a new thing in your life. Na maisha yako hayatakuwa vile tena katika jina la Yesu Kristo, maana anasema anawapenda wale wampendao. That is the book of Proverbs chapter 8 verse 17. Ati ninawapenda wale wanipendao na wale watakao nitafuta kwa bidii. Kwa hivyo mpendo, kumbe hata bidii ya kumtafuta Mungu itahitajika katika maisha yako, for you, for that grace to carry you, iliyo neema iweze kukubeba, iliyo neema iweze kufanya kazi katika maisha yako, na utaenda kuona ushindi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na ngojea kwamba kijana wangu kwamba anaunganisha vitu hapa ili Mwanzo 37 na tusome ule mstari wa kwanza.
Wa pili hapo, I think utanisomea mistari kadhaa tu. Hope you are following me. Kama ndio ume tune in, ni mie wen Bishop David Kangwana, Ministry of Jesus Last Hope Evangelical Church. Huwa tunapatikana tu hapa Kitale, opposite ya police station. Most of the time huwa naambia watu ya kwamba usiingie polisi, maana polisi hawana msaada wako. Msaada wako uko Yesu. Yeye ndiye anasema kwamba njooni kwangu nyinyi ambao mmesumbukana na mizigo mizito na migumu, eh? Mizigo mizito. Na hii huduma huwa ina deal na deliverance. Niko na one of my son, spiritual son, ameniambia kwamba anaelekea Nairobi kwa sababu kuna mmoja wa wale ambao walikuwa wakifanya ujambazi na yeye aliokoka na anataka aende wakutane. Niko na habari njema nikwambia kwamba Mungu atakutumia mtu kwa maisha yako, sababu nilikuwa naambia mchungaji mwingine ya kwamba life is spiritual. Life is spiritual. Hiyo nitakuja kuzungumzia tena. Tusomee.
Biblia inasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee
Ikawa Isaka alipokuwa mzee.
na macho yake yamepofuka asione.
Hiyo ni Genesis 37.
Oh, 37. 37 verse 1.
Yes. Nimesikia umeanza kunisomea vitu vingine.
Biblia inasema Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake,
Isaka akakaa katika nchi ambaye aliyosafiri baba yake,
katika nchi ya Kanani.
katika ile nchi ya Kanani.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Na hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Yakobo Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17.
Rudia tena.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Yusufu
Yusufu mwanawe aliyekuwa na miaka 18
aliyekuwa na miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu yake.
alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake.
Alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha
Alikuwa pamoja na vijana wa Bilha mke wa Yakobo
na wana wa Zilpa
na wana wa Silpa
wake wa baba yake.
wake za baba yake.
Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya.
Naye Yusufu alikuwa akileta habari mbaya. Listen to me. Alikuwa akileta habari mbaya za ndugu zake. Ile mambo alikuwa akitenda, yeye alikuwa akiletea habari kwa baba yake.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanao wengine,
Na kwa sababu ya ule ukweli ambao aliona ndani ya Yusufu, Yakobo akampenda sana Yusufu kuliko ndugu zake,
maana ni mwana wa uzee wake.
kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwana wa uzeeni mwake,
Akamfanyia kanzu ndefu.
na akamweza kumtengenezea kanzu ndefu.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda ndugu yake kuliko wote,
Na ndugu zake wakaona ya kwamba baba yao anapendelea ndugu yake kuliko wao,
wakamchukia.
na wakaanza, see, listen to me, hapo ndipo ambapo chuki zilianzia, kwa sababu wale maumbu zake, wale madugu zake waliona ya kwamba huyu amepata kupendelewa sana na baba yetu, kiwango ya kwamba mpaka ametengenezewa a special coat, yaani kanzu ndefu. Ni koti aina yake, ni kama zile koti za kimitume. Akaona ya kwamba maana ni roho, hata hiyo koti ilikuwa na roho, sababu nimekuambia kwamba life is spiritual. Hata mavazi, chochote kile ambacho unachofanya unastahili kujua ya kwamba whatever you wear it is resembles something, sababu it is spiritual. Ndipo unaona ya kwamba kwa nini madaktari huwa wanavaanga kanzu ama nguo koti ya white, kwa sababu inaleta peace Kwa wale wagonjwa, inaleta amani, inaleta amoni. Hawezi akavaa nguo nyekundu, maana nguo nyekundu huwa inamaanisha it's danger. Hizi nabali yangu sana sana na waganga. Ukiona nguo nyekundu huwa ni waganga ndio wanakuanga, maana ni hatari, inamaanisha ni hatari. Ama kwa wakati watu wanapoenda kwa mazishi, umeiona kwamba hawavaangi manguo ya white, wanavaanga nguo za black, sababu ni huzuni, it's dark, yani ni giza. Kwa hivyo kila kitu iko na maana yake. Kwa hivyo unaona kwamba kwa harusi lazima tushone, bibi harusi lazima ashone nguo ya white, ama cream, nguo ya kuleta upendo, amani. So everything it is spiritual. Kwa hivyo hiyo koti ya kanzonde ambayo ilikuwa na rangi mingi ilikuwa ina symbolize something. Kwa hivyo ndugu zake wakaanza kuona huyu amepata kupendelewa sana na baba yetu. Yaani ule upendo ambao baba alikuwa anatupenda nao wote umechukuliwa na ndugu yetu. Na hapo hapo ndio chuki ikaanza. Maandiko yanasema kwamba wakamchukia zaidi.
Wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Wala hawakuweza kusema na yeye kwa amani.
Yusufu.
Listen to me my friends. Wakati wowote ambapo unapoona ya kwamba kuna vitu visivyo vya kawaida, ni vizuri ya kwamba unaanza kujitenga na kujiweka wakfu mbele za Mungu. Sababu hata kama ni nyumbani, wakati utakapoona ya kwamba kuna favorism ambazo unaanza kupata kwa mzazi, ni vizuri ukuwe very careful, ni kwa sababu already kuna kachumba itaanza kuingia katika nyumba yenu, kwa mandugu zako, kwa madada zako, wataanza kusema ya kwamba huyu anapendelewa, na kuanzia hapo unastahili ya kwamba kukua tayari kwa vita. Usikose kujua ya kwamba kuna hatari ambao imekukondolea macho. So Yusufu yeye hakujua, yeye aliona ya kwamba ni kama kawaida, kwa sababu hata si mshene alikuwa akipeleka, lakini alikuwa he was a reporter, alikuwa na report exactly what has happened. Yeye alikuwa anaita kijiko kijiko, yeye alikuwa anapeleka ripoti vile iko, lakini kumbe ndugu zake hiyo iliwakwaza, kwa sababu waliona ya kwamba ni kama alikuwa akienda kuwachomea kwa baba yao, na kumbe hiyo naye ikaleta upendo zaidi kwa baba yake, kwa sababu hata Mungu wetu anapenda ukweli. Na ndiposa Yesu akasema, akawaambia wale Wayahudi walioandamana pamoja na yeye. Ukisoma kwenye kile kitabu cha John chapter 8, anasema kwamba akawaambia wale Wayahudi ambao walioandamana na wao, yani mkikaa katika fundisho langu mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Watu wengi wanaishi mateka ni kwa sababu wamekosa kujua ukweli, wamekosa kusimama na ile kweli. So ile kitu ambaye ilimsaidia Yusufu ni kwa sababu yeye was a truthful man, hakuwa na uongo yoyote. Yeye alikuwa anaweka vitu pariwanja, yani anaweka vitu jinsi ambavyo vilivyo, na hiyo kitu ikampea favor kwa baba yake. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo jioni ya leo, hata kama ulikuwa mtu wa kona kona, wachana na zile kona kona, maana Mungu hapendi mambo ya kona kona. Mungu anapenda vitu vikiwa vimewekwa wazi, na unakuta kwamba hiyo ndio ambayo inakula watu wengi, maana watu wengi they are even in the church they are playing seek and hide, yani wanacheza ile mchezo ya kwamba ya pata potea. Hata kwa Mungu ni karata. Na ndipo nakuta kwamba many people are suffering in the church. No matter how tunaenda kusema utabarikiwa, utainuliwa. Imagine ya kwamba wewe unaamini ya kwamba Mungu anaweza akabariki mtu msherati, na unajua kabisa kabisa wewe ni msherati. Unajua ya kwamba Haujakuwa, your ways are not right with God. Unajua ya kwamba njia zako ni za mikato, lakini bado unatarajia ya kwamba kupokea hizo baraka. Pokeeni magari, I receive. Inatoka wapi? Kwa sababu ya kwamba lazima kuwe na hiyo connection. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mzinzi, ikiwa wewe ni msherati, ikiwa wewe ni mwizi, unajua ya kwamba even tithe haulipi, fungu la kumi hautoi, na una expect ya kwamba zile baraka zinakuwa pronounced at the altar zikapate kukulocate. Never, it cannot, kwa sababu kuna bridge. Umeweka bridge wewe mwenyewe. Ndiposa unakuta ya kwamba watu wanasema ya kwamba hata hiyo madhabahu haina nguvu, hata hiyo madhabahu. Mwingine anauliza ya kwamba ni sisi tuko na shida ama ni madhabahu. Imagine ya kwamba wewe ni mshirati, unahitaji ya kwamba uambiwe kwamba ni uko na shida, unajua kwamba wewe ni mshirati, wewe si mwaminifu, wewe ni mzinzi, wewe si mwaminifu kwa ndoa yako, umeoleka na unajua kabisa kabisa ya kwamba uko na mpango wa kando, uko umeweka mke wa wenyewe ama umewekwa na mume wa wenyewe, na una expect ya kwamba hizo blessings ambao sinaye anauziwa ama sinayo releasiwa, eh? Unaamini ya kwamba can it locate you? Never, haiwezi, kwa sababu Mungu akifanya hivyo atakuwa ya kwamba amejifanya kuwa yeye ni muongo, na yeye Mungu anasema kwamba mimi si mwanadamu. Hivyo ndivyo anasema, mimi si mwanadamu, sisemi uongo wala sijuti. Kila ambacho Mungu amesema hawezi akajikana tena. He cannot revoke. Sababu atakuwa ni kama mwanadamu ambao anakuahidi kitu alafu kesho yake anakuja na kuambia, oh, pole, utanisamehe sana kwa sababu mtu alikufa kwetu na hiyo kitu. Our God is not like that. Mungu wetu anasema mimi si mwanadamu, wala sisemi uongo wala sijuti. Hakuna wakati Mungu atakapojuta ulize, ni kwa nini nilisema nitabariki huyu? Ni kwa nini nilisema nitamponya huyu? Ni kwa nini nilisema nitafanya hiki? Mungu hawezi akasema kitu ambacho hatakitimiza, sababu yeye ndiye anasema kwamba ile kazi nzuri ambayo aliyeanzisha katika maisha yetu lazima ataitimiza. Kwa hivyo Mungu anapenda the righteousness. In fact ya kwamba hiyo ndio kitu ambayo ina attract. That is one of the attraction ambayo ina attract Mungu. It is righteousness. When you become righteous before God, already you attract, una attract uungu katika maisha yako, na uungu unaanza kufanya kazi, whereby that is what I call the grace of God upon your life which will locate you. Tuendelee kidogo pale.
Biblia inasema Yusufu akaota ndoto,
Yusufu akaota ndoto.
akawapa ndugu zake habari.
Imagine watu ambao tayari wamemchukia na yeye is very innocent. Ameota ndoto na badala ya kujua ya kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa na hawa watu, yeye hakuwasoma, maana alijua, he trusted them, they are his brothers, ni ndugu zake. Kwa hivyo hakujua, Hakujua kama kuna any enmity. Biblia inasema kwamba akaota ndoto, na kwa sababu he was so jovious, alienda akawaambia ndugu zake.
Akawapa habari, nao wakazidi kumchukia.
My God, badala angaa waweze kusahau yale ambao yaliyokuwekwa hapo mbeleni, kwanza ndio ni kama alimwagilia chumvi kwenye kidonda. Biblia inasema kwamba the moment tu alipoambia habari za ndoto zake, tena ndio walizidi kumchukia. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu one thing, Yusufu hakuna kitu ambacho halikuwa naweka ndani ya roho yake. Na hivyo ndivyo ambavyo ndio maana Mungu anasema ya kwamba ufalme wa mbinguni utafananishwa na watoto wadogo. Kwa sababu mtoto yeye hawekangi kitu. Hata unaona ya kwamba hata mzazi akichapa mtoto analia, anamwambia hata wezi mama yangu, hata wezi baba yangu, lakini dakika kidogo tu hapo Abebi, ababa, abe. Tayari alishasahau. Wewe unaweka vitu na maandiko inasema kwamba jua lisije likatua kama umebeba mtu. Wewe wacha hata jua kutua siku na ingine na ingine, wiki mzima, ya kwamba mlikuwa sana na dada fulani kanisani last week, mpaka Sunday inakuja, ukikaa karibu na yeye, hata pastor akisema ya kwamba hebu geukia jirani yako umpe high five, ukigeuka ukimwangalia yule ndugu ile dada, unaona shetani. Imagine, na mko kanisani na maandiko yamesema kwamba jua lisije likatua jua lisije likatua kabla haujamsamehe jirani yako. Hukuwa umeweka vikwazo, we bado umeweka eh? Yule hata atajua mimi nimeokoka. Sasa ni nani ameokoka? Ndugu yangu, dada yangu, si Mungu atusaidie tukue kama watoto wadogo, ya kwamba kuna ule mwanasiasa alisema ya kwamba watu hawastahili kuweka mambo ya siasa kwa roho, wanastahili kuweka kwa kifua, ndiposa wakati anapokohoa ama akipumua inaondoka. Sababu utaona ya kwamba watu wanaitana majina makubwa kimudu kiguruki sijui kimutu gani, na kesho yake unawakuta hawa watu wanapigana high five, na huku wametukanana, wameitana, wamefanya ya kwamba watu wanapigana, wanafanya watu wanapigana Huyo mtu yetu anatukana mtu yenu watu wanachinjana, lakini jioni hiyo ametoka hapo kuwapiganisha nyinyi wananchi. Jioni hiyo hiyo wanakutana kwa hoteli kule Serena wanapigana high five, wasema bwana wewe ulinipeleka sana, Gota wewe ulitakaje bwana, na sisi huku tunachinjana. Kumbe hiyo vitu wanaongea hawaweki kwa roho zao. Ameitana majina makubwa, unasema kwamba huyu kama angekuwa karibu na huyu mwenzake angemweka kofi ama angemchinja. Lakini kumbe hiyo ni ile wanasema wacha niseme nitoke. Hakuna. Lakini wananchi sijui nani aliwaroga. Maana Paulo aliuliza sijui nani aliwaroga, maana mlianza katika roho mkamalizia katika mwili. Nyinyi yenu mmemuyaweka na imekuwa ya jadi na jadi. Hawa watu walikuwa wanasema kwamba hawatawahi kula meza moja. Wapi? Jioni hiyo ndio nusu mkate imeanza, imewekwa. Jioni hiyo ndio unaona ya kwamba handshake na mtu ambaye walikuwa wanaitana sijui nini sijui nini. Wapendwa, tunastahili kuwa kama watoto wadogo, tusiwe watu wa kuweka. Tunastahili kuwa watu wa kusamehe wengine, kama vile maandiko yanasema wakati wanafunzi wa Yesu walienda wakamwambia, tunataka utufundishe jinsi ya kuomba. Na yeye akawaambia, wakati mnapoenda mbele za Mungu wenu kuomba, semeni: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, kama vile ilivyo mbinguni na ifanyike na hapa duniani. Utusamee dhambi na makosa yetu kama vile nasi tunavyowasamee wale ambao wanaotukosea. Imagine.